GOSSIPMIC ya SamMisago TV. I'm back again. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakusogezea story zote, udaku pamoja na mambo mengine ili uweze kuenjoy. Lakini point ya msingi, kama umesubscribe YouTube channel yetu kwa kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia cha kukuwezesha kuwa unapata habari kwa wakati ni hiyo alama ya kengele ambayo iko pembeni hapo. So nakusihi tu iguse kwa ajili ya kuweka notification on kwa kila story ambayo inayokuwa inapanda humu, unakuwa unaipata kwa wakati kabisa. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vina trendi sana kwa wiki hii hapa ni pamoja na interview ambayo amefanya Diamond Platnumz juzi siku ya Jumatatu kupitia kipindi cha Good Morning pale Wasafi FM, na issue nzima ambayo alikuwa akizungumzia ni ile ya misaada ya kusaidia familia 500 kwa kuzilipia kodi ya miezi mitatu. Katika kipindi hiki ambacho dunia nzima tunapitia katika wakati mgumu kabisa wa janga la corona. So Diamond Platnumz kama mtu ambaye amejaliwa, ameamua kujitolea kusaidia familia 500 kwa kuzilipia kodi ya muda wa miezi mitatu. So ni kitu kizuri sana. Sasa katika hiyo interview Diamond aliulizwa maswali mengi sana, ikiwemo tuhuma za yeye kutelekeza watoto wake wawili ambao wako South Africa, ambao alizaa na Zari the Boss Lady, kwa maana Tiffah pamoja na Nillan, ambapo Diamond alisema jana baada ya kutangaza kuzisaidia familia 500 kwa kuzilipia kodi ya miezi mitatu, mzazi mwenzangu niliona kweli aliposti kupitia Insta story yake na kutoa maneno fulani hivi makali ambayo hayakupendeza na yalitengeneza picha tofauti ambazo kila mtu alikuwa akiangalia kiupande wake. Sasa mimi binafsi nilikelekwa sana na hilo jambo, nikaandika ujumbe mrefu ambao nilitaka niupeleke mjini kwa maana ya Instagram, lakini baada ya kushare na viongozi wangu wakaniambia hapana, tulia, hii sio sawa kabisa. Hivyo Diamond akaona kwa nini mimi nitulie? Akaamua kumpigia Zari na kuongea naye live live. So lazima waliliongea na wakaliweka sawa. So baada ya kuliweka sawa, si unajua tena wambea wakaanza kufikiria pengine hata mambo mengine anaweza akafuata pia, kwa sababu wale wazazi bwana wamezaa bwana, si unajua tena. Anyways, baada ya Diamond Platnumz kulimaliza swala hilo pamoja na mzazi mwenzake Zari the Boss Lady, leo kupitia Instagram yake ameposti video clip akiongea na wanaye kupitia video call na kuambatanisha na caption ambayo inasomeka "Nothing sweet than woke up with the sweetest video from your beloved kids." Umeona? So Diamond Platnumz ameshare na sisi kwamba amezungumza na wanaye, pengine hili swala ambalo lilikuwa linakwamisha kwamisha kwa muda mrefu, na ukiangalia hajapata mawasiliano na watoto wake kwa muda mrefu, limekwisha na sasa hivi peace and love. Nimekusanua kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV. Chukua time yako kutazama video clip ambayo Diamond Platnumz alikuwa akiongea na wanaye, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Pushi la kutosha kutoka kwa Frank Knows, lakini pia David Sports Web behind the MS Mr Storyteller, go by the name Rama. Enjoy.